Wewe ambaye hukuwa ukisali, tubu kwa Allah. Haikubaliwi saumu ya asiyesali, lielewe hili. Achana na wanaosema kwamba saumu ni ibada kando na sala ni ibada kando, ili akupe nguvu ufunge bila ya sala. Achana na kauli hiyo. Asiyesali kafir, asiyesali kafir, na kafir haikubaliwi amali yake. Naam, kafir haikubaliwi yake amali. Hayo ameyasema Allah kwenye Qur'an, anasema subhana, fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Akasema subhanahu wa ta'ala, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulihi. Akasema Allah subhanahu, waqadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura. Amali zao wale ambao hawana iman na imani inaondoka kwa kuacha sala, amali zao njema wazifanyazo, Allah subhana anasema tukazitanguliza zile amali zao walizozitenda tukazifanya habaan manthura, mithili ya vumbi ambalo limetimka, hawalipati mbele ya Allah. Kwa kuwa sisali ameondosha iman, na Allah hakubali amal bila ya iman. Akasema subhana, walladhina kafaru a'maluhum kasarab biqi'a yahsabuhu adh-dham'an ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina yetu na wasiokuwa watu wa mila yetu ni sala. Faman tarakaha, atakaiacha sala, faqad kafar, amekufuru, kafir. Vipi ikubaliwe amali ya kafir? Kafir amali yake haikubaliwi. Kafir amali yake haina malipo. Malipo yake ni hapa duniani. Matendo mema wayafanyayo makafiri, malipo yao wanalipwa hapa duniani. Malipo yao ni nini? Wanasema ulama, malipo yao ni chai, malipo yao ni mkate, malipo yao ni vyakula, malipo yao ni vinywaji, malipo yao ni siha, malipo yao ni upepo mwanana wanaopewa na Allah. Haya ndiyo malipo ya matendo mema ya makafir hapa duniani. Akhira hawana lao, akhira hawana lao. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslim, yule ambaye ataswali swala zetu hizi, wastaqbala qiblatana, akakielekea kibla chetu, wa akala dhabihatana, akala vichinjwa vyetu, fadhalika almuslim, huyo ndiye Muislamu. Watakaoambiwa nini na Rasul? Mtume anasema alayhi salatu wassalam, atakayeswali swala zetu akaelekea kibla chetu, wewe hujayapatikanisha haya, hukuelekea kibla, hukuswali sala za Waislamu, vipi wataka uwe Muislamu? Yawaje? Humuelewi Rasul alayhi salatu wassalam, man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslim. Hadithi ametaja Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, atakayeswali swala zetu akaelekea kibla chetu akala vichinjwa vyetu sisi Waislamu, akavikubali vichinjwa vyetu, fadhalika almuslim, huyo ndiye Muislamu. Likitoka likipotea moja katika haya aliyoyataja, utaupata wapi Uislamu? Utaupata wapi Uislamu? Zitakubaliwaje amali zako? Na Allah hatakabali amal illa kutoka kwa Muislamu, illa kutoka kwa Muislamu. Ayuha nasu ibadallah, Allah Allah, mema makuu mazuri ayapendayo Allah ni yale aliyokufaradhishia. Ole wako uache swala, ole wako ufunge bila ya sala, haitakabaliwi saumu yako, kwa kuwa kama husali ni kafir. Ikiwa baadhi ya ahli ilmi wamemkufurisha aliacha kipindi kimoja cha salatul asri, aliyeacha kipindi kimoja cha salatul asri kupitia hadith ya Rasul alayhi salatu wassalam, man fatatuhu salatul asri faqad habita amaluhu. Angalia hii hadith, kipindi kimoja cha mkufurisha mtu. Vipi kaacha vipindi vitano?
Vipi kaacha swala siku tatu? Vipi kaacha swala wiki? Vipi kaacha swala mwezi? Vipi kaacha swala tangu Ramadhani ya mwaka jana? Atakayepitwa na salatul asri faqad habita amaluhu, zimeanguka amali zake. Nini maana zimeanguka amali? Zimepomoka amali zake njema zote. Kafir. Anayepomoshewa amal ni kafir. Kafir ni ambaye hupomoshewa amal. Angalia maneno ya Allah kwa Rasuli alayhi salatu wassalam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta, akaambiwaje Rasul? La yahbatanna amaluk. Umefunuliwa Muhammad kwa njia ya wahi kama walivyofunuliwa kwa njia hiyo ya wahi waliotangulia kabla yako, wakaambiwa kama uambiwavyo, la in ashrakta, kama utafanya shirk, la yahbatanna amaluka, zitaanguka amali zako, manake utakuwa kafiri. Kuangukiwa amal ni kufru.